Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambako msajili wa Baraza la Famasia Tanzania akiwa anakagua maduka mbalimbali ya dawa kwa kibaini madudu mbalimbali ikiwemo maduka mengi kukosa vibali maalum vya kuuza dawa na pia wauzaji wa dawa wakikosa pia vyeti ambavyo vinaruhusu kuuza dawa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.
Cheti hiki tulikitoa mwaka 2012 na tupo katika uhakiki. Kwa hiyo huyu hayupo kwenye database ya Baraza la Famasi kwa sababu cheti chake hakikutolewa kielektroniki. Tumetoa wito kwa watoa dawa wote ambao walishawahi kupatiwa mafunzo huko nyuma waje kwa ajili ya kuhakikiwa ili waweze kupata vyeti vya kielektroniki. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kuwakumbusha watoa dawa wote nchini, zoezi la uhakiki linaendelea na tunatarajia kuhakiki mikoa 8 kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Taarifa tumeshazipeleka. Ili waweze kupata vibali lazima tuweze kuwahakiki kama hata hivi vibali walivipata na sifa ambazo walipashwa kuwa nazo, kwa sababu hatukuwa na mfumo wowote wa kuweza kuhakiki sifa zao. Kwa hiyo hili duka sisi tunalifunga. Sasa haya ndio maduka ambayo yani hii ndio mchezo wa kila siku. Sasa ndio maana tunatoa wito kwa wananchi watupe taarifa hizi. Hili ni duka la tatu ambalo nimekuwa nikipita hapa jijini Dar es Salaam na nimekuta limefungwa. Nini kinaashiria ndani ya duka hili? Duka hili halina kibali na bila shaka hata muuzaji hana sifa, na ndio maana tumekuta limefungwa. Nitoe wito kwa wananchi, hakikisheni mnapata huduma katika maduka ambayo yanatambuliwa na mamlaka husika. Kwa hiyo hii ni hatarishi, na nitamke kwamba nisikute hili duka ambalo limefunguliwa tena, ni mpaka pale ambapo litafata utaratibu wa uendeshaji wa hii huduma. Na sisitiza kwa wananchi kwamba dawa ni sumu, dawa ni sumu. Tuhakikishe tunapata huduma za dawa katika maduka yanayotambuliwa. Baraza la Famasi tumelifunga duka hili leo kwa sababu hata kwa muonekano tu hili si duka la dawa, hili ni duka bubu la dawa. Na tulipoingia hapa bila shaka mmeona mwenyewe amekimbia. Amekimbia kwa sababu hana ujuzi wa kuuza dawa, hana vibali vinavyomruhusu kuuza dawa. Kwa hiyo nyinyi wote ambao mnatumia huduma hii, ina maana mko katika hatari kubwa ya kupata madhara zaidi. Kwa hiyo huyu mtu aliyoko hapa kwa mazingira haya hawezi kupata kibali. Kwa hiyo naomba mumfikishie taarifa kwamba mamlaka husika imepita. Endapo atataka kupata elimu zaidi, basi ni vizuri akawasiliana na sisi ili tuweze kumwelezea utaratibu. Lakini nawakumbusheni wananchi kwamba dawa ni sumu. Dawa ni sumu, hasa pale ambapo unapata dawa kwa mtu ambaye hana sifa. Anakupa dawa kwa ugonjwa ambao sio, ambao utakuletea wewe madhara. Kwa hiyo sisi bado tunawajibika kuhakikisha kwamba tunalinda afya zenu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mnapata dawa sahihi. Ni haki yenu ya msingi, na ndio maana biashara hii inasimamiwa na serikali, inasimamiwa kwa sheria. Tumepokea agizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya kuhusiana na kuhakikisha wananchi na watoa huduma wanazingatia sheria, kanuni na miongozo katika uendeshaji wa huduma za dawa hapa nchini. Kitakwimu mpaka sasa nchi nzima tumeweza kusajili maduka madogo au maduka ya dawa muhimu zaidi ya 14,600. Na kwa upande wa watoa dawa sasa, wale ambao wanastahili kufanya kazi katika yale maduka 14,000 ambayo tumekwisha kuyasajili, hayo 14,000 na zaidi ambayo tumeyasajili mpaka sasa, tuna watoa dawa zaidi ya 30,000 hapa nchini. Kuna kundi jingine ambalo tunaita ni maduka bubu. Kwa hii clip ya ambayo ilikuwa ikizunguka hivi karibuni, niseme tu kwamba yale ni maduka ambayo hayajasajiliwa, ni maduka bubu, hayako kwenye vitabu vyetu sisi kama Baraza la Famasi.
Kwa hiyo ni biashara haramu, nachoweza kusema ni biashara haramu, na sisi sasa tunaendelea kuchukua hatua, kwa sababu si tu baada ya waziri kuzungumza, lakini kwa sababu swala la ukaguzi ni swala endelevu, na tangu Januari mpaka leo hii tunavyozungumza tayari tumesha kwenda kwenye maduka kama 2875 kuweza kuangalia uzingatiaji wa kanuni na taratibu za kuendesha haya maduka, na tumebaini tatizo hili lipo. Kwa hiyo mimi niseme tu hii klipu ambayo imezunguka iweze itoshe kuwaeleza wananchi kwamba kwanza Baraza la Famasi tupo na tunaendelea na hizi kazi zetu za ukaguzi wa kila siku kwa sababu ni jukumu letu kimsingi la sheria, lakini tunatoa ni rai kwao kwamba wahakikishe wanapokwenda katika duka la dawa, kwanza lazima wakute nembo. Tuna nembo ambazo tumezitoa ambazo zinatambulisha kwamba hili duka ni duka sahihi. Lakini vile vile ukifika kwenye duka la dawa hakikisha unaona cheti cha yule mtoaji huduma. Vyeti hivi sasa vina nembo zile za kielektroniki ambazo sisi ndo zinatujulisha kusema kwamba hiki cheti ni halali au sio cheti halali. Tumeweka barcode, zina QR code na tuna namba yetu ambayo wanatupigia bila malipo ni 0800 110015.